Neno letu nasema Mungu hafananishwi. Tufanye meza ya Bwana kabla tunya neno. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 11 kuanzia mstari wa 23 inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi minanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu linatuasa kwa habari ya kufanya kama ambacho tunachokifanya leo. Kwa ajili ya nini? Kukumbuka kila alichokifanya Yesu kwa ajili yetu. Binafsi napenda kusema kukumbuka upendo ambao aliuonyesha kwetu. Kwa sababu kila mmoja wetu alikuwa anatakiwa alipe gharama. Lakini Yesu alikuja kulipa gharama kwa ajili yetu. Ni upendo wa dhati. Ni upendo ambao yani umepita upendo wa kila namna. Ina maana sana kwa sisi wa Kristo. Kila wakati tukifanya hivi tunakumbuka kweli Kristo alitupenda akafa kwa ajili yetu, akafanya vile kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo iwe kumbusho kwako na kwa watoto wako kwamba Kristo alifanya kitu kama hichi. Na mara zote ukumbuke kwamba Kristo alifanya kwa ajili yetu. Alijitoa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asante. Asante kwa upendo wako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa sababu unatuwazia mema. Tutaendelea kukumbuka agano ambalo umeweka nasi. Tutaendelea kukumbuka upendo ambao umetoa kwa ajili yetu. Zungumza nasi na mioyo yetu Bwana kila siku kwa habari ya sacrifice ambayo ulitoa kwetu. Kwa jina la Yesu. Amen. Basi unaweza ukashiriki mkate na unaweza ukashiriki kikombe pia. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tutasoma. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. It's very clear kwamba Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kuna wimbo mmoja naupendaga sana unasema, all the other gods, they are the works of men, but you are the most high God, and there is none like you. Inamaanisha kwamba yani miungu mingine yote ni kazi za mikono ya wanadamu. Kuna watu ambao wana miungu ambayo wao wanasema wanaabudu miungu ya kuchora picha. Mtu anaabudu picha lakini ametengeneza mwanadamu. Mtu anaabudu kisanamu ametengeneza mwanadamu.
Jiwe, ametengeneza wanadamu. Lakini ipo Mungu mmoja tu ambaye ndio anashikilia mbingu na nchi. Na anasema siabudu miungu mingine ila mimi. Kwa sababu hiyo tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kuanzia mstari wa 12. Biblia inasema, ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wawazungukao, kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mwenye wivu. Asije akawaka juu yako hasira ya Bwana Mungu wako akakuangamiza kutoka juu ya uso wa nchi. Msimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyomjaribu huko Masa. Zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo yake na amri zake alizokuagiza. Nawe fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana, ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyowaapia baba zako, ya kuwa awatawasukumia nje adui zako wote mbele yako, kama alivyosema Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba katika Biblia kuna sehemu nyingi sana ambayo Mungu alikuwa anasisitiza usiwe na miungu mingine, kuwa na mimi tu. Anasema mimi ndio Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine, usiwe na miungu mingine, usijihusishe na miungu mingine. Watu wengi leo hii unaweza kusema sina Mungu, Mungu wangu ni mmoja tu. Lakini watu wengi tunafeli kwa sababu tunahisi tuna picha ya kwamba Mungu yuko hivi. Kwa hiyo tunahisi kwa sababu sina picha ya Mungu ambaye yuko hivi, nina Mungu mmoja. Watu wengi tuna miungu. Tuna miungu ambayo tunaiabudia. Tuna Mungu ambaye ni pesa, watu wengi wanaikimbizia, watu wengi wanaiabudia. Yaani mtu yuko radhi a cancel session za kanisani lakini akimbize hela. Kufanya kazi ni vizuri? Yes. Ila Biblia inasema kila kitu kwa kiasi. Mungu kwanza. Vingine vifate, ila Mungu kwanza. Na ndio maana pia Biblia inasisitiza kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Mungu hakuwa chizi kwamba anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, kwa sababu anajua yeye kama mfalme ni wajibu wake kuprovide kwenye maisha yako. Na ndio maana anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Msijisumbukie na mambo haya, msisumbukie mambo haya. Hebu sumbukieni basi mambo ya ufalme, kwa sababu duniani hapa tunapita. Kila utakachokisumbukia utakiacha, utaondoka kama ulivyokuja. Kwa hiyo anasema mbona Mungu yuko mmoja? Watu wengi wanaabudu pesa. Watu wengi wanaabudu wazazi. Yaani mzazi wake ndo amekuwa Mungu. Pesa ndo imekuwa Mungu. Rafiki ambaye anamboost ndo amekuwa Mungu. Boyfriend au girlfriend ndo amekuwa Mungu. My friend, ana mbingu ya kukupeleka huyo? Katika Biblia ukisoma unaona sehemu yote ambayo wana wa Israel Mungu hakuwa mbele yao, au wakati wote ambao wana wa Israel walimsahau Mungu, walikuwa na miungu mingine, aidha kwa kutengeneza, aidha kwa sijui kwa kuangalia. Mungu alikuwa anawaadhibu. Sasa kama Mungu aliwaadhibu on that time, Biblia inasema Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele. Lakini pastor, tunaishi katika neema. Yes, very true. Lakini it's important, ni muhimu kushika sheria kwa sababu Biblia inasisitiza kwa habari ya sheria, amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amri au sheria kwa Agano Jipya sisi tunaweza tukasema Sisi tuko kwenye Agano Jipya, kwa hiyo sisi zile amri 10 hazimati sana. No, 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 no. Let me show you something. Ukiangalia kitabu cha Warumi sura ya 13 kuanzia mstari wa 9. Biblia yangu inasema, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Pendo ndio utimilifu wa nini? Wa sheria. Kwa hiyo kwa sababu ya ile fungu ambayo tumelisoma, unahisi sheria au amri hazikuhusu. Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura 5 mstari wa 14. Biblia inasema, maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo amri bado zinatuhusu. Na moja kati ya amri au sheria ni kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa sababu ni yeye peke yake ambaye yupo. Watu wengi tunahisi tukienda kanisani ndo tunamwabudu Mungu, tunamtumikia Mungu. Lakini tunafeli kwa sababu hatumtumikii Mungu kwa nguvu zetu. Je, unamtumikia Mungu kwa pesa yako? Je, unamtumikia Mungu kwa akili zako? Unaichangamsha akili yako ifikirie kwa habari ya Mungu? Je, moyo wako unamtumikia Mungu? Kweli natoa sadaka, lakini moyo wako haupo. Moyo wako unakimbiza pesa, moyo wako huko kutafuta familia. Familia sio jambo baya kabisa. Na Mungu ndiye mwanzilishi wa familia. Lakini anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mara nyingi kuna vitu ambavyo tunahisi ni kawaida tu, sio kawaida. Vitu ambavyo wakati mwingine wanasema kwenye familia, kwenye ndoa, sio vitu vikubwa ndo mara nyingi vinaharibu ndoa. Ni hivi vidogo vidogo hivi ndo vinaharibu. Kwa hiyo hata kwenye mahusiano yetu na Mungu sio hivyo ambavyo tunahisi kwamba vitu hivyo vikubwa, ni hivi vidogo vidogo ambavyo wakati mwingine sisi kama sisi tunavihalalisha. Tunahisi it's okay. Si nitatoa sadaka fungu la 10, lakini moyo wako haupo hapo. Moyo wako haumtambui Mungu. Una miungu mingine. Mungu wako ni pesa. Kwa nini nazungumzia sana pesa? Kwa sababu ndiyo ambayo imestick, imekaa kwenye akili za watu wengi sasa hivi. Pesa, pesa, ukigeuka hivi pesa, ukigeuka hivi pesa, ukigeuka hivi pesa. Mungu anasema acha. Kwa sababu kama ukifanya pesa ni Mungu wako, pesa ina mbingu yako kupeleka. Okay, utaitafuta, utaharibu mahusiano yako na Mungu. And then at the end of the day pesa utaiacha. Yule ambaye umeharibu mahusiano naye anakupokeaje? Ukiacha tu kwamba tuseme Mungu, watasema Mungu. Binadamu tu ukiwa na mahusiano naye mabaya, hivi ukihitaji msaada unaanzaje kumwangalia? Sio yeye kwanza. Tusiangalie kwa upande wake. Kwa upande wako unaanzaje kumwangalia? Kuna story moja alinipa mama, kaniambia kuna baba mmoja alikuwa bosi wake. Ndio alikuwa mwenye hoteli, maana by professional yeye ni hotelia. Kwa hiyo akasema alikuwa anadharau sana wafanyakazi wake. Yaani akikuona unafanya kazi kwenye hoteli yake anakuona kama tambala deki, yani. Sasa kuna mama mmoja alikuwa anafanya kazi kitengo cha housekeeping pale pale kwenye hoteli yake, wala nao dili sana na vyumba vile vya kwenye hoteli. Ni mama mtu mzima. Kuna kitu kikawa kimetokea. Alafu yule mama sio kwamba ndo alikuwa responsible, yeye ndo alikuwa ameharibu vitu au nini. Ila alikuwa kule anafanya kazi kule. Kwa hiyo yule baba akachukia sana, akampokea. Alafu ni mtu mzima, kwa hiyo Yule mama hakujisikia vizuri. Yule baba alisema sana, yes, sijui nini. Mwisho wa siku yule mama akaona, isiwe shida. Basi naomba nikuache na hoteli yako, mimi naacha kazi. Yule mama akaacha kazi. Lakini hawakumalizana vizuri kwa sababu ya jinsi ambavyo yule baba alireact. Alionyesha kama mimi ndo mwenye hoteli, kwa hiyo wewe huko unafanya kazi kwenye vyumba, yani akasema haina shida, basi mimi nitaondoka nikuachie hoteli yako. Yule mama akaacha kazi pale. Kwenye harakati za maisha akapata kazi ya kuwa msimamizi wa hostel, matron. Akawa matron kwenye hostel fulani hivi ya shule fulani hivi. Ndo akawa amepewa kitengo huko. Sasa yule baba mwenye hoteli yule alikuwa na mtoto ambaye alitakiwa aende chuo. Na moja kati ya vitu ilikuwa kwamba lazima mtoto wake akae kwenye hiyo boarding, kwenye hiyo hostel. Lakini sasa mtoto apokelewi kwenye hostel mpaka matron awasiliane na mzazi, aonane na mzazi, mzazi afike pale, aangalie mazingira, afanye hivi, afanye hivi, alafu ndio matron anaweza kumruhusu kumpokea mtoto aingie kwenye hostel. Guess what? Yule mtoto alifika pale kwa yule matron kwa sababu alichaguliwa kwenye hiyo chuo, kwa hiyo alitakiwa kukaa kwenye hizo hostel. Lakini sasa moja kati ya sheria ilikuwa ni lazima kwamba mzazi afike angalie mazingira. Kwa hiyo inabidi mtoto arudishwe, kaambia inabidi urudi uje siku nyingine na mzazi wako. Ila kadri utakavyochelewa ndivyo ambavyo mambo yatakavyokupita. Kwa hiyo alichofanya mtoto akalala kwenye hoteli za kawaida that night. Akawasiliana na mzee wake. Kesho yake mzee akafika sehemu ya tukio ambalo alitakiwa kufika na mtoto. Kufika pale, pa! Ana kwa ana na yule mama ambaye alimuona tambarare deki. Hivyo nadhani what was the reaction? Unamwambia nimekuja kukusalimia. Kwa hiyo kama binadamu tu ukimfanyia ubaya hivyo, ukimsusa, usipomjali, usipo nini, ukamwona hafai. Mwenyewe tu kwanza utaji, what about God? Vipi kwa habari ya Mungu? Watu wengi sasa hivi tunakimbiza pesa, tunakimbiza harakati za maisha. Mungu tunamsahau. Akati yeye ndo anayetupa, listen, yeye ndo anayetupa nguvu za kupata huo tajiri. Biblia inasema hivyo. Yeye ndo anayekupa nguvu ya kukimbizana kwenda kazini. Yeye ndo anayekupa nguvu ya kwenda kutafuta hiyo hela ambayo unaifikiria, unaikimbiza, unaifanya ni Mungu wako. Mungu atusaidie. Mungu hafananishwi. Na usije ukamfananisha ukamlinganisha na kitu chochote. Kwa sababu huwa anasema hivi, yeye ni moto ulao. Ukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 kuanzia mstari wa 23, Biblia inasema, jihadharini nafsi zenu, msije mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu alilolifanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Anasisitiza kabisa, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usimlinganishe, usimpimie, usimfananishe na kitu hiki, usimpimie ni sawa na pesa. My friend, anasema mimi ni moto ulao kwa sababu mimi nina wivu. Sometimes Mungu anachokifanya, akiona unamlinganisha, yani umemsahau wewe pesa ndio Mungu wako. Hata pesa yenyewe anakunyima. Utabibilika kutafuta pesa. Zaidi atakuonea tu huruma, atakupa kile ambacho unastahili kula kwa siku. Lakini katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati tumesoma kule, Bwana akiwa ni Bwana wako, ni Mungu wako, anaachilia baraka zote. Usipomfananisha, ukimtambua kama yeye ni Mungu na hafananishwi na halinganishwi na hayumbishwi, my friend, Anasema yani baraka zote zote utazipata. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu umemtambua kama ni Mungu. Kwa sababu haujamfananisha, umempa nafasi yake yeye kama yeye. Kama kuna sehemu au kuna wakati umehisi kwa sababu ya hichi ambacho tumekizungumza, kwa sababu ya neno ambalo limepita katikati yetu, umemfananisha Mungu, umemlinganisha Mungu na kitu fulani. Inawezekana vipo vingi, mimi nime spotlight vichache, ila kwa probability viko vingi. Mungu atusaidie. Deep down, omba toba, mwambie Mungu, nisamehe kwa sababu nilikufananisha na kitu fulani, nilikulinganisha na kitu fulani. Sikukupa percentage kubwa kwenye maisha yangu. Sikukupa asilimia kubwa kwenye maisha yangu. Sikusema kwa maneno ila matendo yangu yaliashiria. Sikutangaza kwa watu lakini matendo yangu yaliashiria. Nilikufananisha. Mwambie Mungu, hebu nisamehe. Omba toba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo naomba tusimame kwa dakika chache. Mungu amelifunua hili sio kwa bahati mbaya, kuna sababu. Na ndio maana ameliweka hili wazi. Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi sasa hivi Mungu amemweka by the way. Na ndio maana mambo yamekuwa magumu. Na ndio maana watu wanaona mambo yamekuwa ni magumu. Kwa sababu Mungu amemfanya just by the way, part time. Vitu ambavyo vilitakiwa viwe part time ndio tumevipa asilimia kubwa, ndio tumevipa full time. Lakini Mungu tumemfanya part time. Na ndio maana tunafeli. Na ndio maana hatufanikiwi. Kwa sababu tumefanya Mungu by the way. Hebu omba toba saa hii. Omba toba, omba toba mbele za Mungu. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako. Wewe Mungu usiyeshindwa, wewe Mungu ambaye haufananishwi, wewe Mungu ambaye haulinganishwi. Jehova, tunanyenyekea mbele zako. Tunakuja mbele zako Kristo, tukiomba Bwana toba, tukiomba msamaha Kristo, kwa mahali kote, kwa wakati wote ambapo tulikufananisha, kwa wakati wote ambapo Bwana hatukupa nafasi yako, kwa wakati wote Mungu ambapo hatukusema lakini matendo yetu yalionyesha. Bwana uturehemu. Jehova utuhurumie. Utuhurumie Kristo. Utuhurumie wewe Baba ambaye unasema sio mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Uturehemu Kristo. Peke yetu hatuwezi. Tusaidie mfalme wa amani. Tusaidie Jehova mwenye nguvu. Tusaidie wewe Mungu usiyeshindwa. Wewe Mungu unayejua mwisho mwanzoni. Asante kwa sababu ya upendo wako.